Eda Charles, mimi ni trainer wa Infinix. Leo tuko tuna launch promotion yetu ya Note 10 series. Kupitia simu zetu tunazo mbili, tuna Note 10 pamoja na Note 10 Pro. Na kwa bahati nzuri simu yetu ilishinda Best Designing 2021. Ilikuwa na designing nzuri sana ambayo ni hizi hapa. Huu ndio muonekano wake. Kwa hiyo tutaenda kuangalia simu ina vitu gani nje pamoja na ndani. Hii ni simu yetu ambayo inajulikana kwa jina la Infinix Note 10 Pro. Kupitia simu yetu imekuja ikiwa na features nyingi sana na features nzuri sana. Huu ni muonekano wetu wa mbele kama mnavyoona, na huu ni muonekano wetu wa nyuma. Ukiangalia hapa mbele simu yetu iko na kamera ambayo ni hii hapa. Sasa hivi tumeiweka katikati, inaitwa Centered Infinite O Display. Kupitia hii kamera yetu ina megapixel 16. Maana yake ni kwa upande wa selfie utaweza kupiga picha yako na itatokea clear kabisa. Lakini kupitia simu yetu una uwezo wa kujibeautify wewe mteja wetu au mpendwa wetu. Kama hutaki kuonekana una chunusi ama una vipele, unaweza ukatumia kupitia megapixel 16 lakini kwenye beautification. Lakini pia simu yetu iko na muonekano mkubwa, yani screen size kubwa. Tunapima screen size kutoka hapa mpaka hapa. Tunapata 6.5 Full HD plus. Kwa ukiwa unatazama video ama ukiwa unapiga picha, simu yako inakuwa iko katika quality nzuri sana. Huu ni muonekano wa mbele kama nilivyosema. Ukiingia muonekano wetu wa nyuma ni huu hapa. Simu yetu iko na kamera kubwa sana. Simu yetu iko na megapixel 64. Hii ikiwa na maana kwamba unaweza ukapiga picha eneo kubwa sana na simu yako au picha yako ikatokea vizuri kabisa kwa sababu ya megapixel ya nyuma. Lakini pia simu yetu iko na zile supportive camera. Tuna supportive camera tatu. Yaani tuna bokeh ambayo inabeba megapixel 2, tuna megapixel nyingine 2 ni kwa ajili ya macro, lakini pia tuna megapixel nyingine kwa ajili ya AI lens. Hii tunaita artificial intelligence ama ubongo bandia. Ile megapixel 2 ambayo nilisema hiyo ina kazi ya kuweka bokeh ama kuweka blur wakati wa nyuma ukiwa unapiga picha. Kwa maana ikiwa na maana kwamba inafifisha ile background ya nyuma, ndio megapixel 2. Lakini megapixel nyingine hiyo lengo lake ni kwa ajili ya kukuza macro. Kwa utakapopiga picha itakuwa inakuza kitu in detail. Kwa utakuwa unaona vitu ambavyo vinapatikana hapa. Na ile megapixel nyingine ni kwa ajili ya kuweza kuweka artificial intelligence ama tunasema ubongo bandia. Kwa simu yetu iko na hivyo baadhi ya vitu. Ukifika ndani simu yetu iko na vitu vizuri zaidi. Simu yetu iko na processor kubwa sana ambayo tunasema ni G95. Hii ikiwa na maana kwamba G tunasema ni gaming experience, kwamba ni kwa wale watu ambao wanapenda kucheza game. Ila sio game peke yake ambao unaweza ukafanya kwenye simu yetu. Kupitia simu yetu unaweza ukadownload vitu ama unaweza ukacheza hiyo game ambayo tumesema. Hii lengo letu wote ni kuweza kuwarahisishia wateja wetu kwa ajili ya processor yetu. Ila pia simu iko na betri kubwa sana ambayo ni milliamps 5000. Tunasema processor ni kama ubongo wa simu ama ubongo wa kompyuta yoyote, lazima iwe na processor. Kwa kama processor ni kubwa, basi ina uwezo wa kutunza chaji kwa muda mrefu, kwa sababu kila application ambayo unakuwa ina run kwa haraka zaidi kwa sababu ya processor. Kwa betri yetu ni kubwa ambayo tunasema ni milliamps 5000. Pia simu yetu iko na storage kubwa sana ambayo unaweza ukahifadhi vitu vyako kupitia simu yetu. Simu yetu iko na GB 128 ikiwa na RAM 8. Hii ikiwa na maana kwamba wewe mteja wetu ama mpendwa wetu huwezi ukatafuta external memory kwa ajili ya kuweka kwenye simu yako, kwa sababu tumekuletea simu ambayo ina uwezo mkubwa sana ambao nimesema ni GB 128 kwa RAM 8. Simu yetu iko na kitu tunakiita OTG. Hii ikiwa na maana kwamba kuna wale watu ambao wanakuja kuulizia simu yetu kama iko na OTG, ambao tunasema ni USB connector. Wewe mteja unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuunganisha kwenye simu yako. Kupitia OTG unaweza ukachomeka flash ama ukachomeka mouse au kitu chochote au kifaa chochote ambacho kina support OTG. Pia simu yetu ni Android 11. Kama tunavyojua Android 11 ikija inakuja ikiwa na features nyingi sana na features nzuri ambazo wewe mteja wetu una uwezo wa kuzifurahia. Kupitia Android 11 tunapata kitu tunakiita peek proof ama X proof. Hii unaipata ukishusha screen yako. Kwa una uwezo wa kubadilisha wewe mteja wetu screen yako ikabadilika na kuwa rangi nyeusi. Kwa utabonyeza screen yako yote itabadilika hapa, kioo kitakuwa cheusi. Pia ipo na X proof ama ndio hiyo nimesema Peek proof. Pia ipo na theft alert. Kwa wewe mteja wetu utakuwa na uwezo wa kuseti Simu yako wewe. Kwa utakapochomeka hapa, mtu akichomoa simu itakuwa inapiga kelele. Hiyo tunaita theft alert. Kwa hii ni upande wa Note 10 Pro kama hivi mnavyoiona. Na hizo ndo baadhi ya features ambazo zinakuja zikiwa na simu yetu. Hapa kwingine nimeshikilia Note 10 kama nilivyowaambia, tutakuwa na simu mbili, tutakuwa na Note 10 Pro, tutakuwa na Note 10. Huu ni muonekano wetu wa mbele, huu ni muonekano wetu wa nyuma. Kupitia kamera, simu yetu iko na kamera kubwa ambayo mbele pia ni megapixel 16. Kupitia hii megapixel 16, unaweza ukapiga picha vizuri kabisa. Hivyo basi, nyinyi wapendwa wetu, wateja wetu, mfike katika maduka yetu yote ya Infinix kujipatia simu yetu ambayo iliyoko nchini kote Tanzania. Lakini pia tuna maduka yetu mawili elekezi ambapo ni hapa Mlimani City ama kufika China Plaza pale. Kwa wewe mteja mpendwa wetu yoyote ambao unapenda Infinix ama unatamani kutumia Infinix, ukaribie katika maduka yetu. Karibuni sana Infinix, and the future is now.
Kikubwa niseme imekuwa ni safari ndefu kwa sababu hii ni simu ya tatu kutoka Note 7, Note 8, hatimaye sasa hivi tuko Note 10 Pro. Kwanza mimi binafsi sikuanza tu kwa kuteuliwa, kwa maana kwamba matumizi yangu na simu za Infinix yalikuja baada tu ya kuambiwa bwana kwamba sisi tunataka uwe ambassador wa Infinix. Hapana, bali nilikuwa ni mtumiaji wa simu mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa ni mteja tangu mwanzo, na nakumbuka nilianza kutumia Infinix S4 enzi hizo nikawa napanda nayo, hatimaye mpaka Note series zikaanza, nikaja kuteuliwa kuwa ambassador, na hii ni simu ya tatu katika Note series, bado niko nayo. Kikubwa ni mabadiliko, na mimi nilikuwa nikihangaika sana katika utumiaji wangu wa simu. Vitu vyangu vikubwa vilikuwa vinaniumiza sana ni charge pamoja na kamera. Na vile vile mimi ni mtumiaji mkubwa wa Android. Kwa hiyo nilikuwa natafuta Android phone ambayo inaweza ikakidhi haja ya hivi vitu vyangu ambavyo siku zote navililia. Kwa hiyo nilipokutana na Infinix S4 nikawa impressed sana na kamera pamoja na battery life, kwa sababu ilikuwa inadumu kwa muda mrefu. So nikaanza kwenda nazo, nikawa naona changes the way wana develop kila siku kwenye ukuaji wa kamera, processor ya simu, display na wepesi wa kuwa na storage kubwa ambayo inakufanya wewe unaweza ukaweka vitu vingi. Kwa hiyo zilivyoanza Note series na mimi kuja kuwa ambassador, ndio mapenzi yangu yakaongezeka zaidi, kwa sababu nilikuwa napata kile ambacho nilikuwa nakitaka. Kwa hiyo experience ni kubwa, ni ya muda mrefu, lakini niwapongeze Infinix kwa Note 10 na Note 10 Pro kwa sababu ni simu ambayo ina quality ya juu, na kikubwa zaidi ni kwamba inakidhi mahitaji ya binadamu yoyote anayejitambua ambaye anatamani kumiliki smartphone. Kuanzia kamera ni kubwa 64 megapixels, ukiangalia processor ni kubwa ambayo inakuweza wewe kufanya vitu vingi ndani ya wakati mmoja bila kustuck. At the same time, display ni kubwa. Kama mnavyoona simu ya Infinix Note 10 Pro ina display ya inchi 6.95, kitu ambacho kinaweza kukufanya wewe ukaangalia chochote unachojisikia kwenye simu yako na ukawa unajisikia kabisa kwamba mimi natizama kitu, ukawa satisfied. Na pointi nyingine ambayo mimi imeniridhisha zaidi kwenye simu hii ni kitendo cha kuweka RAM kubwa ambayo sasa inakufanya wewe uweze kuhifadhi vitu vingi.